Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Fedha ametoa fedha bilioni 11.7 kwa lengo la mradi mpya wa kimkakati wa ujenzi wa chuo kipya cha Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Kigoma. Mradi huo wa ujenzi unatarajiwa kuanza mwezi wa 6 tarehe 15 na kumalizika mwezi wa 12 tarehe 14 ya mwaka 2024, ambapo muda wa mradi ni miezi 18. Leo yamefanyika makabidhiano ya ujenzi wa mradi huo kati ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania na mkandarasi Masasi ulioongozwa na mkuu wa wilaya ya Kigoma kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kigoma. Mradi huo wa chuo cha TIA utajengwa katika eneo la Kamala, halmashauri ya Kigoma Vijijini.
Na eneo hili tumelifanyia zoning, kitaalamu inaitwa zoning. Yaani tumeweka sehemu ambayo tunajenga majengo ya academic block, tumeweka sehemu ambayo tunajenga administration block, tumeweka sehemu ambayo tunakuwa na playground, tumeweka sehemu ambayo tunajenga residential kwa maana hostels na nyumba za walimu, lakini tumeweka sehemu ambazo zitakuwa ni green na recreation center, na mwisho tuna business center. Kwa hiyo awamu ya kwanza sasa taasisi kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kupatiwa fedha bilioni 13 kwa ajili ya kujenga zile facility kwa maana academic block na administration block, ili sasa zikikamilika wale wanafunzi 1076 waweze kuhamia huku. Sasa majengo hapa tunaojenga kwenye phase hii ya kwanza ambayo mkandarasi tumempata anaitwa Masasi Construction Company kwa gharama ya bilioni 11, kutakuwa na jumla ya majengo matatu. Madarasa, tutakuwa na madarasa karibia 12 yenye capacity ya kuchukua wanafunzi 1450. Tutakuwa na jengo la library na computer lab. Library itakuwa na wanafunzi 250. Computer lab itakuwa na wanafunzi 200. Hivyo hivyo tutakuwa na jengo la utawala juu hapa. Kama mkiona kile kilima kutokea hapa tulipo mpaka kwenye kile kilima ni kama mita 20 ambayo ni kama ghorofa 6. Kwa hiyo pale juu tunaenda kujenga jengo refu la administration block. Zaidi ya vitu vingine itachukua capacity ya ofisi kubwa tofauti tofauti za kuchukua watu 20.
Niseme habari njema, tutakapofanikiwa kujenga majengo haya ambayo tunategemea kuyajenga hapa, tutakuwa pia na watu wanaotoka kwenye nchi za jirani. Tunategemea kuwa na wanafunzi watakaotoka Rwanda, Burundi na hata pia wengine kutoka Kongo. Kwa hiyo ghafla mji wetu wa Kamala unageuka kuwa ni sehemu muhimu sana ya kitaaluma. Na hili swala ni muhimu sana wananchi mkalielewa, kwa sababu taasisi yetu kama nilivyotangulia kusema kwa upana wake itabadilisha maisha yetu sana hapa Kamala. Tutawaleta wasomi karibu, lakini pia mtapata vitu vingi vya kuweza kufanya kama wananchi wa Kamala na maeneo yanayotuzunguka.
Na tunawaamini kwa sababu hata contractors waliotajwa ambao wanakwenda kujenga mradi huu tunaujua uwezo wao. Wanaitwa Masasi. Wasipomaliza maana tunajua Masasi mengi yanakuja kwetu. Kwa hiyo lazima tusimamie kwa weledi tuhakikishe kwamba ndani ya muda ambao umetajwa kwenye mkataba unamalizika kwa wakati. Mimi niwaahidi tutafanya kazi na ninyi na kuhakikisha kwamba muda uliotengwa unakwenda kukamilika kadri ya mpango ambao umetengenezwa na contractor, lakini na mshitiri kwa maana ya TIA.
Mkandarasi huko hapa, mimi nikuombe sana, nisingependa kuona hata kazi ambazo hawa wanaweza kuzifanya leo ukamtoa mtu Masasi ukamtoa Dar es Salaam, mimi nitakuwa wa kwanza kukukwamisha usifanye kazi hapa, kwa sababu sitakubaliana na hilo. Huu mradi wanufaika wa kwanza ni hawa, na hawa ndio wapewe kazi hata ya kufungua geti. Yaani kwamba umeweka sehemu yako ya kuweka vifaa, unataka umtoe mtu Dar es Salaam kwa nini? Unataka mtu wa kuangalia usalama eneo hili, wapo na sisi tumewapika vizuri, wako hapa. Lakini kuna kazi za kusogeza hata nondo, kusogeza pengine simenti, unawatoaje watu mbali? Na walinzi wa kwanza ni hawa, na ndio maana nasema hapa hadharani, nondo yoyote isichukuliwe, wala mfuko wa simenti, wala mafuta kwenye vyombo hapa vitaletwa hapa. Na nyie ndo walinzi wa kwanza kupitia mwenyekiti wa kijiji. Nitashangaa sana. Ndio maana unaambiwa anaiba kuku atafungwa sana kuliko anaiba ng'ombe. Nitaanza na nyie, kwa sababu lazima mradi ukamilike huu kwa wakati, na tunataka pia mkandarasi, thamani ya fedha tuione, majengo yawe bora kama michoro ilivyo. Mtu akipita anasema nimefika Kigoma, nimefika Kamala, niko TIA. Kwa hiyo kama mchoro ulivyo, tunataka standard, tunataka tuone thamani ya fedha.
Lakini muda wa kumaliza mradi tunataka tuone kama ambavyo mkataba unaelekeza. Si vibaya hata ukimaliza miezi 6 kabla, miezi 5 kabla, lakini ubora wa mradi uonekane, majengo yaonekane. Sio lazima uongezewe muda. Kwa nini? Na wewe una uwezo. Fedha serikali imekupa, fedha ipo, watendakazi wapo. Njoo kaa site hapa. Na sisi amesema katibu tawala wa mkoa hapa, nyumba za wenyeji wako hapa. Hawa watu wa Masasi na nyumba ndogo watazipata humu humu. Kwani kuna shida gani? Huna sababu ya kusafiri kwenda huko. Mimi ninachotaka ni mradi. Mradi ukamilike kwa wakati, mkabidhi, mpewe kazi nyingine. Kuliko mara leo ukija huku site mkandarasi hayupo, sijui kaenda wapi. Hela tunazo. Kwa hiyo ninachowaomba sana tuzingatie hayo, yatatusaidia. Na mwisho, ndugu zangu, mwenyekiti wa kijiji, kumezuka tabia leo mradi mkubwa unaanza hapa, mtaanza kupaparika kuuza maeneo ovyo ovyo. Tulieni kama wachezaji wa mpira, hasa Simba, amesema mwenzangu. Kwanza unatuliza mpira, Unatuliza mpira afu unaangalia unafunga au unapasia. Lakini leo ukiona tu mradi umeanza, mtu kesho anakuja kumuuzia mtu hapa, chukua hapa pale. Tulieni hapa, mtajenga majengo ya kisasa mazuri, mtajenga hoteli hapa, nyumba za kupangisha. Amesema profesa hapa wataajiriwa watu zaidi ya 20 hapa, 20,000 pengine wengine, lakini watakao kuja kusoma hapa ni wengi. Watataka huduma zenu zilioko hapa. Mtauza nyanya, kutakuwa na migahawa, kuna wanaoleta watoto wanataka waje wapumzike hapa, maana yake mtatengeneza vitu vya kisasa hapa. Kwa hiyo msianze kupaparika. Ikiwezekana hata kama kuna wataalamu wa kuwekea michoro, angalieni mazingira yanataka nini, ili mboreshe eneo hili liwe la kisasa. Ni sehemu ya kuja watu waone kama kautalii. Yawezekana ukawa na hoteli ya kisasa hapa, unakuja kuona TIA kabla hujaenda hifadhi ya Gombe. Kwani kuna shida gani? Pamoja na kufanya kazi nyie, miezi 18 ni mingi. Vijana mtapata pesa, na mkipata msianze kuhangaika kuongeza mke wa pili wa tatu. Wa nini? Angalia maendeleo ya baadaye yatakuweka vizuri. Tengeneza uje usomeshe watoto, watoto waje waingie wasome kwenye hichi chuo. Ndio tunataka mkusanye pesa mziweke vizuri. Kwa hiyo mimi nawaomba tutumie fursa iliyoko hapa, itatusaidia baadaye.
Ni taarifa kutokea mkoani Kigoma ambayo imeandaliwa na Ali Dreams TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.